Niseme maneno machache kwenu, hasa ikizingatiwa kuwa wengi wenu ni viongozi wakuu wa taasisi zinazoshughulikia masuala ya haki jinai. Jambo la kwanza ambalo nipenda kulizungumzia ni tatizo la msongamano wa wafungwa magerezani. Tatizo hili limekuwa ni sugu na lina historia yake kubwa. Pamoja na ugumu na urefu wa historia yake, lakini hatuna namna, ni lazima tulipatie ufumbuzi. Na changamoto kubwa tunaipata katika eneo hili inatokana pia pamoja na historia hiyo ndefu na kwamba magereza yetu kwa kiasi kubwa yamebakia kuwa yale yale bila kufanyika upanuzi wa kimkakati, lakini pia hata mabadiliko ya kijamii, kiuchumi ambayo yamesababisha ongezeko la uhalifu na yenyewe yanachangia. Pamoja na jitihada za serikali na jamii kudhibiti uhalifu huo, lakini bado msongamano umekuwa mkubwa wa wafungwa magerezani, kwa sababu mfumo wetu wa kuwaadhibu wahalifu umejikita zaidi katika matumizi ya adhabu za vifungo magerezani kuliko adhabu mbadala wa kifungo, pamoja na kuwa sheria zetu zinaruhusu kufanya hivyo. Kwa kiasi kikubwa tumejikita zaidi katika kuamini kwamba adhabu ni kumfunga mtu gerezani, lakini adhabu mbadala pia kwa mujibu wa sheria zetu zipo, ila si eneo ambalo tunalipendelea sana, na hili ni kwa wahusika wote katika mchakato wa utoaji wa haki jinai, kuanzia polisi, watengenezaji wa mashtaka, lakini hata majaji na mahakimu. Tunafikiri zaidi katika kutoa adhabu ambayo na jamii inaweza ikaifurahia, ile ya kusema amefungwa, amefungwa, lakini ziko adhabu nyingine mbadala ambazo zinaweza zikaleta tija kiuchumi na kijamii, kwa sababu lengo kubwa kwa aina ya makosa na hasa haya madogo madogo ambayo yanashughulikiwa na kamati hii huwa ni kuwafundisha na kuwarekebisha, ni urekebishi, kuwarekebisha watu waliokuwa na tabia fulani ya jinai za kawaida ndogo ndogo ili wasiendelee kule. Kwa hiyo kama nia ni kuwafundisha na kuwarekebisha, basi adhabu mbadala zinaweza zikawa zina faida kubwa kuliko adhabu za kuwafunga magerezani. Jambo la pili, katika vipindi tofauti serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na tatizo la mrundikano wa wahalifu magerezani. Na baadhi ya hatua hizo ni msamaha wa Mheshimiwa Rais kwa wafungwa, lakini pia kulitungwa sheria ya bodi za parole ya mwaka namba 25 ya mwaka 94, lakini pia ilifanyika marekebisho kwenye sheria ya magereza sura ya 58 kwa kuongeza kifungo cha 52 ili wafungwa waliopo magerezani wenye sifa za kutumikia adhabu hizo zao chini ya sheria ya huduma ya jamii sura ya 291 waweze kunufaika. Kuanzishwa kwa sheria ya huduma za jamii, yani the Community Service Act Cap 291, matumizi ya sheria ya probation ya ujenzi wa tabia, lakini pia kuanzishwa kwa kamati ya kusukuma mashauri na kuboresha mfumo wa haki za jinai ili idara na wadau washirikiane kushughulikia suala la uhalifu nchini ni pamoja ni sehemu ya maeneo ambayo tumefanya improvement kama serikali. Lakini pamoja na haya yote bado tunakubaliana kwa sote kwamba bado mrundikano ni mkubwa magerezani. Jitihada kubwa pia tukumbuke kwamba pale ambapo Mheshimiwa Rais mara nyingi na amekuwa akisema, na hasa alipotembelea Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alipotembelea gereza la Butimba mwaka jana na kukuta likiwa na msongamano mkubwa na kulazimika kutoa maelekezo kwa vyombo vya haki jinai kuingilia kati. Ni jambo jema, lakini pia lazima tujiulize sisi kwa sehemu yetu tumefanya kazi kwa kiasi gani. Inawezekana tumefanya, lakini pengine tunaweza tukafanya zaidi tukishirikiana kwa vyombo vyote.
Kwa hiyo tulipaswa tuwe tumeliona na kulishughulikia tatizo la msongamano kwenye magereza, pengine hata kabla ya Mheshimiwa Rais kuyasema haya, kwa kuwa huo ulikuwa ni wajibu wetu na upo kisheria. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nizungumzie ni kwamba programu za huduma kwa jamii kama adhabu mbadala ya kifungo magerezani inayowawezesha wahalifu kutumikia adhabu zao kwa kufanya kazi kwenye jamii bila ya malipo inaweza kuwa moja ya suluhisho la msongamano wa mahabusu wa wafungwa magerezani kama ikitumika ipasavyo. Zaidi ya kupunguza msongamano magerezani, pia ipo faida nyingine kama vile kudumisha amani na utulivu nchini kwa kuiwezesha jamii kuwarekebisha wahalifu ndani ya jamii wanayoishi. Lakini pia huleta utengamano kwa jamii kwa kuwapatanisha wahalifu na waliowakosea, yani waathirika. Lakini pia wahalifu kuwa nje ya magereza na kufanya kazi bila malipo kunaokoa fedha nyingi ambazo zingetumika kuwahudumia wawapo magerezani na kuwalipa vibarua ambao wangefanya kazi zinazofanywa na wafungwa wakati wanatekeleza adhabu zao. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha Julai 2019 mpaka Februari 2020, jumla ya wahalifu 1881 walihukumiwa kutumikia adhabu zao nje ya magereza kwenye mpango wa huduma kwa jamii. Uwepo wa wafungwa hao nje uliokoa jumla ya shilingi bilioni 1,128,600,000 ambazo zingetumika kuwahudumia kwa chakula kama wangebaki magerezani kwa kipindi hicho. Mfungwa mmoja anatumia shilingi 2,500 kwa siku. Aidha, idadi hiyo ya wafungwa kwa kufanya kazi bila malipo kwenye taasisi za umma waliokoa jumla ya shilingi bilioni 1,203,840,000 ambazo zingetumika kuwalipa vibarua kwa kipindi hicho ambao wangefanya kazi zilizofanywa na wafungwa. Ni dhahiri kuwa faida za wafungwa wenye makosa madogo kupitia utaratibu huu wa kwenda kufanya adhabu nyingine mbadala wa kifungo kwenye jamii kuna faida kubwa kuliko hasara. Kwa sababu kwanza wanakaa na jamii ili waweze kubadilika, lakini wanajutia makosa yao kwa sababu wanafanya kazi ambazo pengine kwa kiwango na level ya mtu asingeona. Maana lazima iwe kidogo, iwe kama inakuwa adhabu adhabu hivi. Ni kazi, lakini ni kazi ambayo iwe kama adhabu. Na anapoifanya aifanye mahala ambapo panaweza kuona pana uzalishaji, ili faida ile na adhabu anapoitumikia hata aliyowakosea au jamii iliyokosewa iweze kuridhika kwamba kweli hapa huyu mtu anaadhibiwa. Sio zile kazi zile za kufagia, kazi ya jamii alafu inakuwa kufagia. Huyu kufagia hajazalisha. Hajazalisha. Ni lazima iwe kazi ya uzalishaji. Kama ni kubeba tofali basi tuone wanabeba tofali. Kama ni kuchimba mtaro basi tuone kabisa wanachimba mtaro. Lazima zilingane na kazi ya mfungwa. Sasa ulifungwa sababu ulikosea jamii, ulikosea watu. Lazima hata kama kupitia hizi sheria hii ya huduma kwa jamii, basi lazima tuone ile adhabu ina uzito wake. Sio mtu anafagia fagia, wanafutafuta vioo alafu basi. Na kama ulifanya kosa ukiwa wewe ndio mkurugenzi mkuu wa jengo hili la PPSP SSF, itafurahisha kama kweli ulitenda hilo kosa, wewe unafuta vioo hapa hapa tunaona. Tunaona kwamba kweli hapa huyu mtu anajutia. Sio anafichwa huko anafanya vihesabu havieleweki eleweki. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba adhabu hizi mbadala wa kifungo lazima jamii iridhike nazo. Na ndio maana pengine imekuwa sio jambo jepesi kwa majaji na mahakimu kuzichangamkia, kwa sababu wanaona hapo wataona kama mimi ni kama nimemsamehe tu. Ndio maana hawazitumii sana. Kwa sababu zina tafsiri. Sasa muongeze huko mtakapokaa, muongeze tafsiri yake vizuri kwenye kanuni huko, ziwe zile zenye kauzito fulani. Kama ni mimi Simbachawene nimetenda kosa la jinai ambalo si kubwa, adhabu yangu ni pesa, nilikuwa mbunge, nikasafishe, niwe fanya usafi na wale vijana wa pale bungeni pale.
Ndio inakuwa imekaa sawa sawa kabisa. Na nimevalishwa na zile au hawavalishi swali hapo? Hamwavalishi. Sasa mnawapa heshima kubwa mno. Lazima kuwe kuna ka identification fulani anapokuwa anatumikia, halafu akitoka pale hata kama atabadili baadaye sawa. Maana mmempa access sasa ya haki zingine, labda mtamzuia kutoka na kufanya nini, sawa. Lakini anapoitumikia ile adhabu basi asiwe mbali sana na mtu mwenye sifa ya ufungwa. Sasa mkisema mnaidairuti sana, ndio maana inakosa kuchangamkiwa. Adhabu hizi zina sayansi yake katika sheria. Sayansi ya sheria, sayansi yake ni kumfanya mtu asirudie kufanya kile alichokifanya. Sasa kama utampa kitu ambacho hakimtwezi, hakimdhalilishi, yani anakuwa na heshima, na mtu umesema ni mfungwa alafu anabakia na heshima yake, mimi nadhani inakosa maana, na ndio maana pengine adhabu hii imekuwa haichangamkiwi sana. Kwa hiyo mtajaribu kutafakari. Mimi hapa najaribu kuweka mawazo yangu na najaribu kuangalia kwa nini inakuwa haitumiki na sheria inazisema adhabu hizi. Ndio maana nimesema waheshimiwa mahakimu bado wana kigugumizi katika kutoa adhabu ya kutumikia jamii nje ya magereza, pamoja na uongozi wa mahakama kutoa maelekezo thabiti kuhusu matumizi ya adhabu mbadala. Mara kadhaa tumemsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu akihimiza juu ya matumizi ya adhabu mbadala na umuhimu wa utoaji wa dhamana kwa washtakiwa. Vile vile wanajamii huko vijijini na mitaani nao bado hawaoni kwamba wanalo jukumu la kuwalea na kuwarekebisha jamaa zao wanapojiingiza katika uhalifu. Aidha, viongozi wa kisiasa, kidini pamoja na wanahabari bado hawajajichangamkia kwa kiasi kikubwa jambo hili kwa kulieleza kwa jamii. Adhabu yoyote kwa mkosaji inakusudia kufikia malengo yafuatayo: kuonya, kurekebisha, kutoa haki, kukinga au kulinda mwathirika na jamii. Na ndio nimesema adhabu generally ina sayansi yake. Inalenga katika kuhakikisha kwamba aliyetendewa naye anaridhika kwamba adhabu iliyotolewa na mimi nimeridhika. Kwa sababu ziko jinai zingine mtu anamkaba mtu, anamtia kilema, lakini huyu anajifunza, ni kakabaji kadogodogo kanajifunza. Pale mahakamani wanaulizaga kosa lako la mara ya ngapi? Mimi ni mara ya kwanza mheshimiwa hakimu. Ehe. Kwa hiyo unasemaje? Mimi najutia kabisa, naomba unisamehe, sitarudia tena. Unamwambia basi bwana, kifungo chako miaka labda kadhaa. Sasa kwa uzito wa ile, unapomsamehe mtu kama yule, ujue huyo kuna mtu kaathirika huko. Unapompeleka kwenye adhabu ile akaishi naye kwenye jamii, unaweza ukaenda kusababisha tena uvunjifu wa amani, kwa sababu hawezi kuwa anamuona mtu aliyemkaba juzi au mtu aliyemuibia kuku wake na yeye mtaji wake ni kuku. Unajua jinai, ndio maana kwenye sayansi ya jinai tunapata shida kusema kuna ukubwa au udogo, maana kila kosa lina madhara yake. Kwa hiyo ni kazi ya majaji na mahakimu kulifanya hili, lakini wapo wenzetu wa nchi nyingine ambao wametumia utaratibu huu na umesaidia sana. Nchi kama Scandinavia, Uholanzi na Uswisi ni baadhi tu ya nchi ambazo kwa mfano zimepiga hatua kubwa sana katika kupunguza uhalifu wa kutumia utaratibu huu. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu ndugu wajumbe kwamba kazi hii mkaifanye sasa kwa ari na kasi ya mpya ili muweze kufikia malengo haya ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba magereza yamejaa na pengine tutumie njia hizi mbadala katika kupunguza hawa wafungwa magerezani. Ingawa tuna maelekezo pia ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na utaratibu ule tunaendelea. Nafikiri recent tutatoa kanuni zile za kuhakikisha kwamba wafungwa na mahabusu wanafanya kazi za uzalishaji. Sasa hii ni tofauti na hiki tunachokizungumza, lakini na kule nako tunajua na kwenyewe kutasaidia katika kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji. Tunataka kutumia hapa katika masuala ya kijamii, tunarekebisha watu, lakini kiuchumi hii nguvu kazi lazima itumike ili tuweze kuzalisha. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, mwisho nimeambiwa kuwa baada ya uzinduzi huu kamati itakuwa na kikao ambapo mtapata wasaa wa kuelimishana juu ya majukumu ya kamati pamoja na kujipanga namna ya utekelezaji wa majukumu hayo. Kama mlivyosema awali kuwa wengi wenu hapa ni viongozi wa taasisi zinazoshughulikia haki jinai, hivyo nina imani Ya kuwa mtajipanga kuhakikisha tatizo hili la msongamano magerezani linapatiwa ufumbuzi. Ninawaasa kusimamia vyema sheria hii ili kuwafanya wadau hasa mahakama kutoa adhabu ya huduma kwa jamii ili kuwezesha wafungwa wengi wenye makosa madogo madogo kutoingia magerezani na badala yake wapelekwe kufanya kazi kwenye miradi mikubwa, sio ile ya kutunza mazingira na usafi wa ofisi kama ilivyo kwa sasa. Nafikiri hilo nimelisema. Mimi pamoja na uongozi wa wizara tunaahidi kuwapa ushirikiano wetu wakati wote. Na baada ya kusema hayo,